Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan liman idha ubida la yabkhulu fil jazai. Nahmaduka ya dhal hamdil mumajjad wa thanai. Ilahi laulaka ma ishna ma'a jam'i al ashiya'i. Nashkuruka ya Allah shukra al mulhiq bithanai wan na'mai. Fasalatan wa salaman ala khairil ahli wal qurabai wa jami'il ali ma'al ashabi wal asdiqai. Salli ala Muhammadin ma baqiya ma fi samai wa sallim tasliman kathira ila yaumil liqai. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, wama nasitu bil abai ma'al ummahat al-hadirina ma'al ghurabai, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi fi sarrai wa khususan 'inda ash-shadaidi wa ashaddi ad-dharrai. Ikhwati al-kiram, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye miongoni mwa sifa zake huwa mja anapojitolea katika kumwabudu kisawasawa, basi Allah hana ubakhili katika kumlipa huyu mja wake. Kisha sala na salamu ziende kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba zake na wale ambao wanapita katika mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, baada tawsiya, baada ya kukuhusieni ndugu zangu na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo muhimu sana la kumcha Allahu tabaraka wa taala katika shida na raha. Hii ndio nukta muhimu. Sije kawa wamuogopa Allah waamrika katika hali fulani, labda ukiwa na raha ndo wafanya ibada, lakini ukipatwa na matatizo ibada unaweka pembeni. Na kinyume chake vile vile, kuna wengine wakiwa na matatizo ndio wafanya ibada sana, lakini raha zikimfungukia basi yeye na starehe starehe na yeye. Tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie uchamungu wetu uwe ni ule wenye kuendelea. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, unwanu khutbatna al-yawma ba'da kathrati al-khutabai, anwani ya khutuba yetu ya leo baada ya kupita makhatibu wengi, ndugu zetu ambao walisimama katika mimbari hii kutuhusia masala mbalimbali. Sasa leo hii mimi nitazungumzia haula al-ikhlasi wa tarki al-musamma birriyai. Leo biidhnillah tabaraka wa taala nitazungumzia katika upande wa ikhlasi na kuacha kitu kinachoitwa ria. Nitazungumzia ikhlas, vile vile kinyume chake, ina maana tuwe na ikhlasi, kinyume chake tujiepushe na kitu kinachoitwa ria. Ndugu zangu katika imani, arriya wasum'a walujbu, dhambi ya ria, yani kufanya matendo Kujionyesha kwa watu lengo lake, au kufanya matendo kwa ajili ya kuiridhisha nafsi yako na nafsi yangu, au kufanya matendo ili uonekanwe. Jambo hili tufahamu ya kwamba minadhunubi almuhlika, ni miongoni mwa madhambi ambayo mtu asipokuwa makini yatampelekea katika maangamivu makubwa sana. Hivi tunapozungumzia ria tunazungumzia nini? Kwa lugha nyepesi tu ambayo tunaelewana, ria maana yake ni kufanya matendo si kwa ajili ya Allah. Ukifanya kwa ajili ya mtu yeyote, kitu chochote, hata ikiwa kwa ajili ya kufurahisha nafsi yako, kitendo hicho umekifanya, lakini lengo lako ni kwa ajili ya maslahi yako binafsi, si kwa ajili ya Allah. Umefanya amali, lengo lako ili watu wakusifu, wakuone wewe ni hodari. Vyovyote, madamu jambo hili wewe umelitegemeza kwenye mtu, kitu au nafsi yako, hiyo inaitwa ria. Ndugu zangu, aqul, maneno yangu mimi nasema, la shukran fil wajibi ba'da alwafai, hakuna haja ya wewe ambaye umeamua kufanya matendo kwa ajili ya Allah, matendo hayo ukayafanya kwa lengo la kutafuta kushukuriwa. Kitendo unachokifanya wakifanya, lakini matarajio yako wataka watu wakushukuru. Jiepushe na hilo. Kwa sababu gani nakwambia ndugu yangu, jiepushe na hilo? Wa ila usipofanya hivyo, sataftahu baba, muda si mrefu utaufungua mlango atamai rashi alkibriyai, utafungua mlango wa tamaa, mlango mbaya wa kuwa na tamaa. Leo kuna watu wengi wapenda shukurani. Tutaona katika hutuba yetu ya leo kwamba wamefungua mlango, dirisha la tamaa, kuwa na tamaa, kwa sababu yeye kila anachokifanya akipata bado tu anahitaji. Ala sabili almithal, leo umefanya kazi kwa mtu, baada ya kumaliza ile kazi, yule uliomfanyia ile kazi kakupa ujira wako. Huyu aliyefanywa kazi anahitaji nini? Anafungua mlango wa tamaa, anataka endelee kusifiwa na kushukuriwa. Bwana asante bwana, wewe si umeshalipa? Si umeshafanyiwa kazi yako? Hicho unachokitaka wakitaka cha nini? Lakini pia si hilo tu, warashi, watu watafungua mlango wa rushwa. Leo milango ya rushwa imekuwa wazi. Kwa sababu gani? Dirisha hili la kutaka shukurani, mtu anaona ni njia ya kawaida, lakini hajui kuwa ni njia ya rushwa. Mfano, leo ukienda katika upande wa tanisameha atiba, madaktari, unaweza ukamkuta daktari anamfanyia mgonjwa tiba, lakini baada ya hii tiba mwisho anataka shukurani. Mtu amemsaidia mtu kupata ajira sehemu fulani, lakini bado anafungua mlango wa nini? Wa kutaka hii shukurani. Shukurani hii ikiwa baada ya jambo tutasema ni shukurani, lakini shukurani hii ikitangulizwa kabla ya jambo, umefungua mlango wa rushwa, mlango ambao leo upo wazi sana. Leo husalimiki kwenda kuomba kazi sehemu isipokuwa unatakiwa utoe rushwa. Milango ya tamaa, nyoyo zimefunguka kwa tamaa, nyoyo za wanadamu. Mlango wa rushwa unaona ni jambo la kawaida, kuhitaji tu kupewa. Wewe si umepewa kitengo wewe kwamba kazi yako ni kuhakikisha watu wanapata ajira, si walipo mshahara mwisho wa mwezi? Haya, hizo nyingine nazo zihitaji za nini? Anta tabib tujar bima tafal fi kulli waqtin wa hin. Wewe daktari ndugu yangu ambaye walipwa malipo kwa udaktari wako, Tena kila muda unapoingia kazini, hata yale masaa ya kuongezewa pia walipo malipo. Hii ziada ya shukurani hii kwamba toa ili nikufanyie operesheni, mwingine uteketeze haki yake, umelitoa wapi hili? Wa ila kama tutafungua mlango huu wa kupenda penda shukurani huu, sataftah baba atamai arrashi alkibriyai, tutafungua mlango wa tamaa, mlango mbaya huo, mlango wa rushwa, lakini vile vile mlango wa kibri, mlango wa kibri. Yani leo inafikia kipindi kwamba mtu asipoipata shukurani, kushukuriwa juu ya jambo fulani, basi yeye tayari anaona kama huyu sijui kiumbe gani asiye na shukurani. Shukurani upewe ya nini? Umetoa ajira yako, watu wamechukua, wamefanya kazi, umewapa malipo yao. Huu mlango unaotafuta ni mlango wa nini kama sio mlango wa kibri? Ili uonekane kwamba wewe wasaidia watu sana wakati kwenye ajira, ili uonekane wasaidia watu sana wakati wewe umetumikishwa. Wa ila sataftah baba tamai warashi alkibriyai. Hili ni jambo ambalo ndugu zangu muhimu tujue ya kwamba naqul, twasema la shukran fil wajibi, hakuna haja ya shukurani kwenye jambo la wajibu. Yafikia kipindi leo hata mtu anapotoa sadaka, mina sadakati yahtaju shukri, anapotoa sadaka pia bado yuangojea kwamba leo watu hawa nimewaita, nimewalisha, lakini je, watasema chochote kuhusiana na mimi? Atokee mtu pale mmoja aseme, bwana, tunakushukuru sana kwa kututengea chakula na kutupa hii sadaka. Nazungumza hili jambo kwa sababu nataka niingie katika kuangalia tunapozungumza nukta ya ria. Wengi wetu leo huwa kila mmoja ukimgusa anasema mimi ria sina, hilo gonjwa sina. Arriyau maradhun min amradhi alqalbi, ria ni magonjwa miongoni mwa magonjwa mazito yaliyowaangamiza watu, miongoni mwa magonjwa ya nyoyo. Nyoyo zimeathirika na ria. Kaifa tashur, vipi utaweza kujua wewe binadamu unapokaa kujua kwamba mimi musabun, ujue kwamba wewe ni mwenye kupatwa au mimi ni mwenye kupatwa birria, na gonjwa hili la ria? Aina za vipimo zipo nyingi, lakini nitazungumzia aina mbili. Jambo la kwanza, ukitaka ujue kwamba moyo umeathiriwa na kitu kinachoitwa ria, wijdanu lalami inda al-a'mali. Chukua hilo. Ukiwa una tabia ya kuhisi maumivu katika kufanya matendo ya kheri, yani wafanya kheri. Kwa mfano, mtu amekuja amekuomba ana shida ya 50,000, lakini moyo wako watoa ukiwa ndani ya moyo unaumia kwamba hii natoa, lakini hufanyi kwa ajili ya Allah. Anayefanya kwa ajili ya Allah anaufungua moyo wake, anatoa radhiyan, hali ya kuwa ni mwenye kuridhia, tena anafurahi kabisa. Wewe mbona waumia? Na leo wapo wengi tulioathirika na gonjwa hili, hata kwenye familia zetu. Leo baba ndani ya nyumba anapotoa matumizi kumpa mkewe, naye pia aumia. Si watoa sadaka wewe? Hayo matumizi si wajua kwamba ni sadaka? Na utajua mtu mwenye gonjwa hili la ria, subiri wanapoachana hawa wanandoa, uone hayo masembulizi yatakavyofunguka. Faaltu kadha wa kadha wa kadha wama raaitu indaha shay. Yanayodhihiri ni kwamba yeye anazungumza, mke wangu nimemfanyia, nimemfanyia, au mume wangu nimemfanyia, nimemfanyia, lakini ma raaitu, sijaona indaha shay, sijaona kitu chochote kwake yeye alichonifanyia. Huyu ni mtu ambaye asili yake alikuwa anafanya, lakini ile sadaka yake hakutoa kwa ajili ya Allah, alikuwa anaumia.
Kipimo cha pili, idha faalta amran wa qasadta almadha, ukifanya jambo fulani kisha lile jambo baada ya kulifanya ndani ya moyo kidhahiri umekusudia kusifiwa, walam tadhharil madh, lakini bahati mbaya sasa wale uliowafanyia hawakukusifu, hawakukushangilia kukwambia mzee asante. Atahsulul alam am la? Jiulize vizuri ndani ya moyo wako, wajisikiaje? Umefanya hukusifiwa, unajisikiaje? Ukiona ndugu yangu kwamba wewe umefanya kitendo hujasifiwa ukaumia, hiyo ni isharatun, ni ishara miongoni mwa ishara za nini? Za gonjwa la ria. Ya mudarrisa talamidh, ewe unayekaa kuwafundisha wanafunzi madarasa, wafanya kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Mbona huyu mtoto ameshindwa kulipa ada, waamua kumkunjia nafsi na kuto kumfundisha kama wengine? Hiyo ni ria hiyo. Kama ungekuwa wasomesha kwa ajili ya Allah ungefungua huo moyo. Ewe daktari unayewatibia watu, watu wapo kwenye foleni wanasubiria huduma wahudumiwe. Kilichokufanya wewe umchukue huyo unayemjua wewe kwa hicho unachokihitaji ni nini? Na wengine akiona kama yule anayemtaka anasema mleteni fulani, asipoletwa anakasirika hata kama hayuko katika haki. Moja miongoni mwa alama za nini? Za ria. Ikhwatul kiram, qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-hadi ma'a shifa. Allah tabaraka wa taala anaeleza ndani ya kitabu chake, kitabu ambacho ndani yake kuna muongozo na ndani yake kuna pozo la mardhi, ikiwemo gonjwa hili la ria linatibiwa ndani ya Qur'ani tukufu. Allah tabaraka wa taala ndani ya Suratul Bayyina aya ya 5 anaeleza, anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa wanadamu isipokuwa walichoamrishwa wao liyabudu llah, ili wamwabudu Allah tabaraka wa taala. Wama umiru illa liyabudu llah. Nenda ingia katika alatul balaghia, katika ilmu za balagha, inapokuja masala ya istithnai, wama umiru, na wala hawakuamrishwa illa liyabudu llah, isipokuwa wamwabudu Allah, miongoni mwa mambo yanayoleta alhasru walqasru. Kwa maana utafsiri hivi, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah peke yake, illa liyabudu llah mukhlisina lahu din, hali ya kumtakashia yeye dini Allah tabaraka wa taala, hakuna kuchanganya na kuhitaji sifa. Allah tabaraka wa taala akaeleza vile vile ndani ya Suratul Insan aya ya 9, anawaeleza waja wema miongoni mwa desturi zao walizonazo. Wapoje watu hawa? Watu hawa wakifanya kheri mbalimbali, wanawaambia wale waliowafanyia, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hakika si vinginevyo, hivi ndivyo. Angalia Qur'ani, miongoni mwa ajabu zilizokuwa za ndani kabisa, namna Allah tabaraka wa taala alivyotumia balagha ya ndani. Kule imekuja wama umiru illa liyabudullah, na hapa inakuja innama hasru, hapa inakuja vile vile innama, hakika si vinginevyo, hivi vinavyoelezwa ndivyo na visivyokuwa hivi sivyo. Nut'imukum liwajhi llah, tunakulisheni ninyi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu nyinyi malipo yoyote, hatutaki malipo. Na huu ndio msimamo ambao Muislamu anatakiwa awe nao. Na ni waase ndugu zangu Waislamu kwamba tupunguze tabia ya kupenda shukurani kwenye masala ya wajibu.
Mlango huu mnaofungua huu utaharibu amali zenu. Ushamtibia mtu, ushamsaidia mtu kupata kazi, unatakiwa ubaki kwenye msimamo la nuridu minkum jazaan wala shukura. Qul lahu la uridu minka jazaan wala shukra. Mwambie mtu, ndugu yangu, mimi nimekufanyia hili, lakini wallah sihitaji malipo yoyote kutoka kwako. Ndio zile wanazoita bahashishi, zile bahashishi rushwa. Sitaki chochote kutoka kwako katika malipo, hata shukurani pia. Hii ndio daraja ya imani ya juu kabisa mtu ambayo anatakiwa ajitahidi awe nayo. Lakini je, ni madhara yapi ambayo anayoyapata mtu aliyofungua mlango wa ria? Ahadithi ni nyingi, ayatul Qur'ania ni nyingi, lakini leo tuondoke na moja. Rudi katika Al-Furqan aya nambari 23. Allah tabaraka wa taala anaeleza, anasema waqadimna ila ma amilu min amalin, tukayatanguliza yale ambayo waliyoyatanguliza min amali. Fanzur, harfu jarri, min amalin, limadha lam yaqul llah waqadimna ila ma amilu amala min amalin. Kitendo chochote utakachokifanya hata kama kiwe kidogo, lakini ndani yake ikiingia ria, nenda rejea katika tafsiru al-Qur'ani mbalimbali, utaona aya hii inaeleza masala ya ria kwenye matendo. Wakatanguliza, tukatanguliza vile ambavyo wamevifanya katika matendo mbalimbali makubwa na madogo, lakini kwa sababu ya ria, fajaalna, tukaifanya hiyo amali, yale malipo yake habaa mansura, ni vumbi lenye kupepesuka. Hakuna chochote alichokipata kwa sababu ya dhambi kubwa kabisa aliyoifanya hii ya ria. Ikhwatil kiram, ibadallah, ubudu rabbakum bikhawfin wa raja. Jambo muhimu ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, tena kwa kuingiza hofu. Huo wema unaofanya ni ibada, ufanye kwa hofu na kutarajia malipo kwa Allah tabaraka wa taala, wala usiwatarajie viumbe. Watubu ilaihi lima fihi shay'un min ar-riyah. Vile vile ndugu zangu, muhimu kutubia katika yale ambayo tumeyafanya, ukagundua kwamba kwenye kitendo chako kulikuwa na ria ndani yake. Tubia ndugu yangu Muislamu, innahu huwa at-tawwab qabla yaumi al-hashr wal jazaa. Hakika Allah tabaraka wa taala yeye ni mwenye kukubali toba. Tena jambo hili litapendeza sana endapo kama mtu atalifanya. Tena Allah akubali toba kabla hata ya siku ya watu kukusanywa na kuhesabiwa. Likulli dhanbin aqul, nayaeleza haya kauli hadha, maneno yangu haya kuwahimiza ndugu zangu Waislamu, istaghfirullaha bilbab likulli dhanbin wastatri anil uyubi walwabai fadu maulakum kama hadakum ila sawai innahu mujibu da'awat fatawajjahu ilayhi biddua. Astaghfirullah. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabii almustafa. Nahmaduka ya Allah wa nusalli ala nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwatu alkiram, usikum wa nafsi marrata thaniya bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqimis salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله،